Kilichopita pa Bugo-Nord, vijana wa centre ya fitness wamoja ajili ya woga na wengine sababu ya chuki wanaendelea kuzarau kazi ya mwalimu na kumshtaki ya kwamba hafanye lolote ili mwenzao Kambale aachiliwe huru. Tujielekeze upande mwingine pa Bugo-Sud. Habari ya shambulizi ya gari kubwa ya biashara kutokea Bugo-Nord na wanamgambo wenye kuongozwa na Hodari inaongeza wasiwasi mu serikali ya Bugo na hata Bugo mzima. Hiyo hali ilisukuma watu wasiojulikana kusambaza habari nyingi za chuki na za kumchafua Bibi Marigeurita na uongozi wake kupitia mitandao za kijamii. Unahitaji kuelewa itaendelea namna gani historia hizi za Bugo-Nord na Bugo-Sud? Karibu tusikilize kipindi cha leo.
Ah, Mutoni, ile kilio ya mtoto wako njo ilishakuwa jogo ya kuiwika juu watu baramuke mwaikami. Wewe nawe. Supatie ule mtoto venye iko nalilia. Unapenda gairi lisha mtoto.
Huyu mtoto wangu ni njala wala magonjwa njo inamulilishaka. Njala ili yenye kinamulilisha akose hivi nakuya utanipatia hata franga kidogo ya kuuza bunga kusudi nimfanyie hata bubu.
Mara munisikilize hako Mutoni. Ndatosha franga wapi mwaikami? Wewe ungaliki najua gisi franga zinafananaga. Na kula pia mimi naweza fanya miezi 3 sijue gisi noti na franga inafananaga.
Nisaidie
Wanubizi.
Mungu wangu, tafanya aye sasa? Manake mtoto yangu atanikufia na njala.
Mutoni, haikuwa njoo nilikuwa nasikia jana huko nasema kaa uko venye utafanya juu utoke mwa hii shida.
Nifanye nini?
Unaanza sasa naambia mawazo gani yenye uko nayo? Eh? Tangu kumbwiriki.
Niache angu Kabura.
Eh.
Sasa mimi sina wakati kuwaza kitu ingine kama haiko kisi mtoto wangu atapata chakula. Eh?
Yo, yo.
Ile tu na basi.
Ah, ngawa chakula ndio siwezi kudanganya. Siwezi sijua tunaweza toa chakula wapi.
Nisaidie. Basi hivi sasa mi naona niende tafuta nora mwingine ya Bugo. Uone kama hata nipatia pesa ya kuuza mtoto wangu bunga ya buyi. Kabura, nisindikize basi.
Nini? Eh? Uvuze? Mutoni, mimi naona kama unapata sasa wazimu. Unaweza toka humu mkambi ya kutembea na kutembea mwingine ya Bugo. Haikuwa njoo ilikuwa unanionyesha habari za chuki na mastaki zenye watu ya Bugo biko natangaza kwa mtandao. Eh?
Mimi sijui vingine, haja yangu ni mtoto wangu apate chakula kwanza.
Mutoni, mkimbizi yoyote meataenda zunguruka mwingine ya Bugo hizi siku. Manaka anatafuta kifo yake ipiki. Juu iko tu sawa mbuzi yenye iko inajiwa machinjoni. Eh.
He. Yo, Kabura ndugu yangu, nisindikize juu kama sitoke huko.
Acha.
Mtoto wangu atakufa na njala. Na pia itakuwa mie njoo mimi naua mtoto wangu kama sifanye nguvu apate chakula.
Niambie kwanza Mutoni, dadangu, ulitosha wapi wazo ya kwenda tafuta msaada kwa watu ya Bugo? Kila siku mimi nakwambiaga kama watu ya Bugo habiko bakuaminia, kandi wewe ntuwumva wewe.
Basi nifanye aye.
Ufanya yeye njo kusema hai. Hizi habari zenye watu ya Bugo biko na staki bakimbizi kwa mitandao hazikwambia hata kitu.
Bwana, mimi naaminia Nora. Nadhani
Nadhani nini? Ujinga ile Mutoni. Hivi sasa hizi habari zenye watu ya Bugo banatuma kwa mitandao juu ya kustaki shie bakimbizi inanifungura macho kuona kama kumbe kupotea ndugu yetu Butoyi ilikuwa inapangwa na watu ya Bugo tangia zamani.
fanye nini? Mungu we. Yesu. Sikuelewa. Unataka maanisha nini Kabula?
Ni kusema watu ya Bugo walikuwaga barisha panga njama ya kutumaliza shie bakimbizi.
Aha.
Njo bakapanga baanze ondoa umoya umoya.
Kweli?
Butoyi angelikuwaga umu maikambi ile siku balishambulia soko kama tuko naye muzima umu.
Oh. Hapa sasa mimi nachanganyikiwa kabisa. Eh? Kama nitoka Kairo Sangi, nijue kukinga mtoto wangu na jau na chuki yenye ilikuwa kwetu. Sasa mimi naona hapa Bugo hakuna tofauti. Kama nitapoteza mtoto wangu hapa kwenye nilikuwa nafikiria naepuka hatari. Vraiment. Basi heri nirudie kwetu Irusangi.
Papi? Papi?
Présent mwalimu.
Ah, peti yangu. Uko mkitanda sai. Unabakia yeye mushambre. Haupendi sogelea kusalu tuchangie pamoja chakula.
Aha. Niko hata na njala lakini ni boga tu ndio natuma najifichika humu.
Ah bon? Papi uko na boga? Nielezee kwanza peti yangu, uko shida?
Ndiyo. Mwalimu, nisikufiche, nishaanza ogopa Neli humu.
Kuogopa ta?
Ndiyo.
Papi, jisikie huru nielezee. Esi uko shida kati yako wewe na Neli?
Hmm?
Hapa sasa hivi nilialitukana batu wa Bugo-Nord sebiko na roho sa majiu nikaishiwa.
Mm. Oh la la.
Mwalimu, nilikume anafaa tu uchimbi lakini iko na roho ya chuki ya nguvu kwa batu wa Bugo-Nord sa baba ongeza anachukia watu wa Mumuru.
Mm.
Mwalimu, jua nini hivi?
Ay, ay, ay. Mm. Papi, jikaze kuwa namuelewa. Unajua Neli ashakapitia mashida mingi sana maisha yake, ndio maana inafika kiasi sana moya anasema mbaya bila kupenda.
Mm.
Eh.
Asa mwalimu, mbona saa zimwazimwa nsemaka semaka kwa yeye peke sa mwenda bazimu, sa moya alalamika busiku, wala shaka kuwa na bazimu.
Mm. Eh. Mm. Mm. Ah, ah, papi, haiko tapa simu.
Ah.
Eh, unajua vitendo vya ujeuri vyenyewe vishakafikia Neli maisha yake vinatumaka mara moya moya anakosa kama ajikamate namna gani. Kila mtu vikimfikia tu anapachanganikiwa.
Mm. Sawa mwalimu.
Eh,
Make inawezekana niliarudie mzuri saa zamani.
ndiyo inawezekana.
Ah.
Eh, unajua papi, batu wakimsogelea barafiki yake na bandugu yake anapasha kuwa bien. Inafaa kumsogelea, kumpatia moyo juu asijisikie kutupiliwa.
Ah.
Eh.
Mwalimu, mwalimu.
Eh, Mutima.
Karame.
Eh, kuko shida wala?
Eh.
Mbona ushavuya yasho sana?
Ye baba we, mwalimu, ninaogopa.
Eh? Mm. Ah, unaogopa nini?
Kule kusantre ya fitness kuko shida kabisa.
Kuko shida gani? Nielezee kwanza.
Mwalimu, vijana bote wako natoka na wanasema batarudiaga tena.
Mm. Ah. Mungu we. Mbona ni shida ile kabisa?
Mwalimu, inabidi tunatafuta solution mbio mbio ili tusipoteze babone bote.
Ay, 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 ay. Sasa Mutima, mimi nawaza kose tungetafuta solution akose tungefanya hivi.
Karame.
E, mimi nawaza tunaweza tafuta nani?
Nini mwalimu?
Ah, Mutima, jikaze kunielewa. Eh?
Oh la la.
Jikaze kunielewa vraiment saa hii sina hata solution fulani kwa ile dossier.
Ye baba we.
Eh.
Asa, lakini si mwalimu.
Mm.
Mimi nakumbuka.
Eh.
Hayo nanaka na OPJ tujue suite kuhusu dosie ya Kambale.
Aha, bila sini birefu.
He?
Aha.
Mwalimu, ile nayo inaweza tuma ba vijana banatoka kusantre na batarudiaga tena.
Vitu biko hivi Mutima. Nindaka onana na OPG. Kufika mbiro yake, akanitombokea sana.
Ngongwichi?
Hata kunipa neno niseme mule mbiro yake, alikuwa hanipi hata neno.
Eh?
Mimi nakwambia alifika paka na mkiasi ya kunifukuza mbiro yake sa vile mtu bure.
He?
Ah.
Mbona ni hatari?
Aha, nikaishiwa kabisa.
Mana yanje.
Eh.
Manake tuwakie tu hivi.
Nakwambia Mutima, sijui kama itakuwa namna gani vitu mwisho, sijui vraiment.
Wow. No?
Oui, chef.
Mi naona directeur yenu alifanya kazi ya mzuri kabisa. Anatengeneza hii bâtiment ya Radio Bugo mzuri kabisa. Una kisi bâtiment na ngara. Iko sana mitu ndamisha biro yangu humu, nilikuwa natumikia humu.
Unaona Bi Marigeurita, kusudi ba journaliste batumike kazi yabo mzuri, inafaa batumike mu ma bonne condition.
Kabisa, na njoo bana batengenezea mzuri kabisa.
Madame Margarita, nadhani hivi studio angali occupé na émission, ungeprofite kwanza usalimie bale ba journaliste bebiko mu salle de rédaction, ça fait longtemps.
Ah, okay. Kwanza na siku mingi sibaone, twende basi.
Ndi.
No.
Oui.
Sinyo salle de rédaction hii.
Ndi.
Mbona kuna hata journaliste mwenye iko humu?
Jambo Bi Marigeurita.
Jambo sana. Kumbe kumuko mutu humu.
Kiongozi wetu wa Bugo zote mbili. Bugo-Nord na Bugo-Sud. Bwana, karibu sana madam.
Starehe, starehe. Ah, ntiyo. Mimi nakukumbuka. Na mimi nakumbuka jina yako. Chuma, si ni vile?
Ndiyo Bi Marigeurita.
Ah, oui. Nakumbuka siku mulifika ku biro yangu we na Nora.
Enjoy.
Lakini haiko kosa yangu kuona wananitaka Chuma. Bazazi yangu ndio wanipanga kile jina. Mimi ningependaka hata wanipatie jina ya plastiki kwa par exemple au hata mvula, omwe ya mvula, juu kama avec ile maji yangu ningeweza kusukula huzuni yote ya batu ya hapa.
Nora, njoo kusema nini ile? Uko unatabomoka na cheko tena unaacha. Unaelewa hivi Chuma iko nasema.
Hi, haki ya Mungu shefu. Mimi nakwambia tu bazazi yangu wangenipatia kile jina ya maji. Shi, kama hapa sasa niko na sukula, unaye maski basha kuvalisha kwa mitandao. Kama yote nishe itakatisha.
Aha. Kweli?
Nora, shi, usicheke Nora. Tena maske yenyewe banaipagala kama bimatope byenye banachanga mo videje ya gari hata cheusi tiriri. Ema, kama basi banauzishaka majina wapi? Na mimi naweza enda juzi yangu kajina kamo.
Chekesha kweli.
Bi Marigeurita, comprendre uchuma.
Juma ke maneno yake yote na kwatu ya kuchekesha. Chuma unapenda mizaa weye.
Mizaa gani? Basi ile ni muzaa.
Jitu hali yake ibe Margarita, lakini mimi nakurasure kama anaelewa kazi yake ya journaliste mzuri sana kabisa.
Hakuna shida Nora. Unajua kama ni amana maisha wakati mwa unapata wakati ya kucheka, ya kufurahi,
Sasa
Vraiment.
inasaidia pia afya kuendelea mbele. Da Nora, mimi naona wakati nakimbia sana, inafaa nisome mbio ile komunike yangu. Niko na kazi ya mingi sana yenye kuna nichunga ku bureau.
lakini Bi Margarita, nafikiri ile tangazo unatafuta kupitisha haitoshe yo peke juu ya kudementir na kumaliza maneno ya chuki ya batutu ya Bugo bashapitisha kuma mitandao juu yako na juu ya bakimbizi.
Abe?
Ehe, Chuma. Nilijua tu kama uko ndio nataka propose, ndio maana unasema vile.
Nilishaona zile mapublication. Lakini bon, Chuma, kisha sasa unataka sema nini? Unaona tufanye aye wewe?
Nadhani inafaa kupitia kwa ile ile mulango ya dui ile ingili yako juu tumkamate mzuri. Et donc na shie tutumie ile njia ya mtandao juu ya kujibia kwa zile habari za chuki zenye balitumaka. Shie sasa tunazichanga mo habari za masikilizano za kuunganisha.
Bon, sasa Chuma, sagisi habari gani?
Angalia mara sinore kwa naniangali. Bi Marguerite, make kwa mfano, ninasema tu kwa mfano. Hatuwezi tia kumitandao ile habari ya kukumbusha batu juu ya Ndeko. Ndeko iko natunziwa. Na kama alipona ni kupitia msaada ya banganga ya Irusangi. Nora, unaona ikale kaide.
Ni idea mzuri ile Chuma.
Oui.
Lakini mimi nitafuta ngize ingine kitu moja. Nikwenda kule kwenye bajambazi ba Hodari balishambulia ile camion na kuinterviewer batu ba kando kando. Kisha biwetatuambia make njo kweli.
Okay.
Komsa tunapitia ku mtandao na tunapitia ku radio.
Ah, sasa sikaide kengine kale.
Okay. Mimi naona mawazo yenu yote ni ya mzuri kabisa. Sasa italomba.
Bi Margarita, studio nakuwa libre. Karibu tuende tuenregistre basi.
Di. Fungula mlango nipite mbio we. Shi, angalia haka. Unanijua we? Acha nikufanzie kwanza ka demonstration kidogo. Unakoma.
Ah, kaka Kipasi, ayo naingia mbiro yangu hivi brusquement na bila kulomba hata audience.
Ema? Hii ni biro ya dada yangu. Odiasa nini nilombe? Haushangale bwa? Eh? Ugardie wenu. Iko napenda nipondee pile kumulango. Eh? Merveille. Mie niko ndugu yako.
Hatukwe vile.
Hapashi kunitrete sawa vile individu moya hivi.
Hapa ni kukazi. Soma pale kibambazi banaandika visite za bandugu ni kunyumba. Hapa kila mtu ukuwe ndugu ama rafiki unapaswa heshimia maregle za hapa, okay?
Ah, Merveille. Hivi mimi nakukutana mfalme wako, njoo unaanza kuniintimide? Bon, okay.
Eh.
Tuachane kwanza na hii mateori za mkazi. Nilikuwa niko mklebe yangu wa karate, njoo ninaona apele yako, mimi nasema nikie mbio mbio, iko sawa vile lare zangu zinadae.
Kamata basi kwanza kiti leo ikali.
Merci. Da Merveille. Niambie sasa, kope kwa dada yangu.
Nilikuita juu nikujulishe ke kisha maétude ya madossier mbalimbali, activité yako tuliona ke haiko nécessaire ikuwe financée.
Pardon, Merveille. Njoo kusema nini ile?
Shusha sauti, hapa ni fasi ya kazi.
Unajua kama mimi sipendake mizaa, eh? Kama unaweza itika dossier yangu ikuwe déclassé na kitu ulikuwa mjiri? Ah!
Haiko juu nilikuwa president wa jury njo nda sélectionner dossier yako.
Barja.
Na kitu kulikuwa ingine ilikuwa na maana kufaida ya jeunesse hapa Bugo-Nord.
Mama mia.
Siwezi tia bundugu mkazi, kazi iko na kanuni zake.
Ambo byamu byebi maraba. Hasa na yule mwenye alijipimanisha na mie mpaka mnampatia financement, niambie jina yake.
Bon, ile ni secret professionnel, siwezi kwambia.
Professionnel.
Nakwambia tu yenye nakuhusu.
Ema, maraba weye unajikamata tu sawa vile malaika na kitu ngali mudunia.
Eh, jo nasema vile kaka.
Niambie kwanza. Manake weye hauwezi kufanya zambi leo tu ndugu wako apate franka? Au ya sababu kama mie siku lake mie peke. Sinaona ningekupatia droit de liso yako.
Sale yangu inanitosha. Sina lazima mapesa zenye zinatoka munjia manyanga.
Franka ni franka, haziwezi kunuka. Eh? Ah, niache basi usiniumishe kichwa bwana.
Eh, kukulumisha kichwa hata.
Ndiyo.
Aho.
Ah, manake unaweza hivi nyuko unasema hapa ni vya kunifurahisha. Na mbona tu nafichika jina ya yule mwenye ulipatia financement? Sitamjua tu.
Kaka Kipasi, nisikilize.
Achana na vyako. Nisikie vitu gani? Ema, Merveille, acha niende kunyumba. Tutaendelesha maongezi mkikao ya jamaa. Hawezi kunidecevoir hivi quand même. Eh? Na ujue kama ndaendelesha marecherche ule mwenye alipewa wale financement atasantiri hasira yangu.
Umeelewa namna gani kipindi hiki?
Jana Papi alikataa kusogelea Neli, ila mwalimu aliolewesha kijana Papi. Sababu gani Neli anaanza kujisogeza mbali na kuchukia watu wa kundi lingine, hata kunena maneno isiyoeleweka? Je, inawezekana unaishi na mtu ambaye anakuwa na vidonda vya ndani ama traumatisme kupitia mambo mabaya aliyoyafanya wala yale aliyomtatiza maishani? Namna gani unaweza kusaidia mtu ambaye anaishi na vidonda vya ndani ama traumatisme? Msikilizaji mpenzi, itakuwa furaha kupokea mchango wako pia, bila kusahau kutujulisha wewe ni nani na unatufata kutokea wapi.
Unaweza wasiliana nasi kupitia 09 99 09 11 01. Pia ukihitaji kuwa mambra wa group WhatsApp yetu ili uendelee kufuata vipindi vyetu wakati wote, tutumie nimero yako ya WhatsApp kwa hiyo hiyo namba.
Kipindi hiki unaweza pia kukipata kwenye Facebook ukiandika Kumbuka Kesho. Karibu kueme, kukomente, hata kupartaje yote ambayo tunatangaza kwenye page yetu ya Facebook.
Ama unaweza tumia hashtag Kumbuka Kesho.
Kwa kweli utaelewa zaidi kuhusu kipindi hiki.
Kumbuka Kesho inatolewa na shirika La Benevolencija.